Dada Flora, karibu.
Asante.
Wewe kwa upande wako umetusikia wapi na umetokea wapi?
Mimi niwasikia mtandaoni, ni muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia toka kipindi kile cha WanawakeLive.
Okay.
Yeah.
Karibu.
Asante. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, wilayani Rungwe. Ila nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta.
Okay.
Nimekuja Dar es Salaam kama nilikuwa nafanya kazi kwenye magari.
Kwenye magari.
Yes, yeah.
Kwenye magari kivipi yani?
Nilikuwa nafanya kazi Abud, customer care.
Okay. Aha.
Kazi yangu ilikuwa ni kupokea wateja, pia kupokea simu za wateja.
Aha.
Lakini kitu ambacho kilinishinda watu wengi sana nikiwaambia kwamba nimeondoka, wananishangaa. Kitu ambacho kilinishinda ni kwamba mimi kupewa hela ya siku tumetofautiana kwa kweli. Alafu pia yani kulipwa kwa siku, nilikuwa nalipwa kwa siku.
Kivipi? Sijaelewa. Kwa siku. Umefanya kazi kwa muda gani?
Miezi 6 tu.
Na kwa siku unalipwa shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Mbona hela nyingi sana?
Ni hela nyingi, ila nina mtoto pia namsomesha.
Una mtoto?
Ndio, yuko nyumbani Mbeya.
Una. Okay.
Nilikuwa nakaa Tegeta. Kwenye hiyo 10,000 nilikuwa bado sijala.
Oh.
Huku Dar es Salaam nimekuja tu kuishi.
Okay.
Bado sijala kwenye hiyo 10,000, bado nauli, bado sijanywa maji. Hata kama kuna hela ndogo ndogo inaweza kupatikana, lakini unakuja kujikuta kwa baadaye una hela ambayo unaitumia ni kubwa kuliko mshahara wako ambao unaupata.
Ah, yeah. Nilikuwa sijawaza kwamba kumbe kwenye hiyo 10,000 ndio kila kitu kiko hapo, hadi kodi ya nyumba.
Yaani hadi kodi ya nyumba iko hapo.
Oh, yeah, inakuwa sio hela nyingi.
Kwa hiyo ukiamka asubuhi unaenda zako kazini, otherwise kama sisi kwenye mabasi tunajua basi itapita, basi isipopita unacho kwenye nauli, inabidi nauli ufanyaje? Uitoe. Hiyo kitu ilinivunja sana moyo, lakini baadaye baada ya kukaa pale Abudi nikawa nimeandika barua. Kuna rafiki yangu alikuwa amenishauri sehemu nilikuwa nimepanga, nikaandika barua nikatuma Jambo Supermarket.
Kuomba kazi. Kule mishahara yao ni mikubwa zaidi.
No, kuna siri na yani changamoto ni nauli. Tuseme hapa Dar es Salaam unaweza kuwa unachukua laki, unapata mshahara wa shilingi 500,000, lakini angalia unatoka wapi, unalipa kodi shilingi ngapi. Yani changamoto ni kwamba ubageni ile hela kwamba inatosha kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Pia una familia, una mtoto. Ehe.
Kumbe kuna.
Kwa bahati nzuri nilibahatika kupata Jambo Supermarket. Nimekaa pale Jambo maximum miezi 6, mikataba yetu ni miezi 6 6.
Branch gani? Maana ndio supermarket yetu.
Na nimekuona mara nyingi sana.
Okay.
Yeah. Nilikuwa Bahari Beach. Ila nilikuwa Jambo Supermarket, bahati nzuri walinipangia mimi nilikuwa GRN.
Okay.
Yani Goods Receive Note.
Okay.
Kazi yangu nilikuwa nakaa baki, ila wakiniita mbele password siku moja nishapotea. Wanachukua bidhaa, nadhani kuna bidhaa ilikuwa na changamoto, nilikuwa nakuja kutoa password. Ndio uchukue.
Ah, ah.
Yeah, ni siku moja lakini nimewahi kuotea. Yeah, pale nimefanya kazi nimaliza na mkataba miezi 6. Nilivyomaliza wanaruhusu kuongeza au wakikupima wanaweza kuongeza au wasi kuongeza, kama mabosi wetu ambako tunafanya tunaenda sehemu yoyote.
Yeah.
Basi mimi nilikuwa na changamoto, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na pneumonia. Kwa hiyo nilienda kumuomba bosi kwamba mwanangu anasumbuliwa na pneumonia, naweza nikaenda. Ila bosi wangu alikuwa na mchakato wa kufanya biashara, kufungua supermarket nyingine Mikocheni. Ishafunguliwa nadhani saizi. Iliniwia vigumu sana kwa sababu nilikuwa nakataliwa kwenda, ila baadaye akaniruhusu akaniambia nenda. Lakini baada ya kurudi ina utaratibu tena, lazima uandike barua unarudi kazini au urudi. Niliandika barua, lakini nimekaa muda mrefu kukaa Dar es Salaam, huna kazi yoyote, hulipi kodi, kinachofuata ni nini? Na mtoto kule nyumbani ukiangalia kudanga.
Kudanga.
Nimejifikiria nimekaa muda mrefu sana, nimekaa bila kazi tupu hivi hivi. Nikaanza sasa kufanya zile kazi. Kuna watu ambao wanakujua watakwambia njoo ufanye kibarua kwenye magari humu, njoo basi tukupe day worker siku moja, tufanye hivi. Nafanya hicho kitu. Kwa baadaye nikasema ngoja tu ni liwalo na liwe. Sisi Abudi tuna kawaida kufuatilia sana.
Unafuatilia nini?
Kukufuatilia wewe kama wewe, yani kufuatilia zile ni zako, hizi interview, harakati zako.
Harakati zangu za. Oh, okay.
Kwa hiyo shangaa tu tumekaa tu tumekul tunaangalia, lakini nilivyoangalia nikasema nitaenda kufanya kazi ya ndani sawa. Mtu japokuwa atakuona the way atavyokuwaza, atakwambia yule mtu fulani mbona alikuwa anafanya kazi fulani. Watu wasijaji kwamba mtu fulani anafanya kazi fulani, hawajui nini anachokipitia, nini anachokipata. Kwa naisigi ni akili ya mtu. Mimi naweza nimekubali kufanya kazi ya ndani, naweza nikalipwa 150,000, lakini nikamzidi mtu analipa 300,000.
Ndio.
Kwa kiasi kikubwa sana.
Ndo kazi hizi zilivyo, kwa sababu huna kodi yoyote, huna bili yoyote, unakula kwa bosi.
Sina kodi. Yeah.
Unapopokea ile hela yako, kama ni mtu ambaye unajielewa, yani ile ndio umesave, yani ule mshahara wako huna kitu unachokuja kukiondoa pale, unless kama hivyo una mtoto au una majukumu ya watu wengine kidogo utafanya, lakini kazi za nyumbani ni kazi ambazo zina maslahi makubwa kuliko watu wengi wanaolipwa hii mishahara 300,000, 500,000, na wana nauli, wana kodi, wana bili, yani mnawashinda mbali sana. Za kizamani sawa, kazi za ndani zamani si mishahara 3,000, 50,000 sijui.
50,000, yeah.
Hiyo sawa, lakini toka tumeileta mapinduzi Wadada Center, mshahara 150,000 ni hela ndogo, lakini kuna mtu analipwa 300,000 hakupati wewe unayelipwa 150,000, kwa sababu ile 300,000 yake ina majukumu mengi, anajitegemea, analipa kodi, analipa bili mbalimbali na watoto na nini, kula kwake.
Yes, yes.
Kwa hiyo anajikuta hiyo hela yani haioni, kwanza haitoshi, na inabidi kama ulivyosema utafute danga la kuongezea. Huo ndio ukweli.
Kwamba hilo likulipie kodi ili uendelee kusurvive.
Ehe, vinginevyo ule mshahara wako huwezi kusurvive, hauwezi kutosha. Lakini ukienda kwenye kazi za ndani, mwili wako hauguswi na mtu, labda utake mwenyewe, na mwisho wa mwezi hela yako imeingia.
Hata muda upate.
Na ukikalkuleti mwaka au miaka yako miwili, kama ni biashara fulani unataka kuifanya, unaianza ukiwa na ujasiri, kwa sababu tayari hela unayo na unaingia katika biashara vizuri. Si unanielewa eh?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo labda Dada Flora hapo kitu ambacho nafikiri cha kuwasaidia Tanzania, bado tuna ujinga ule wa kutafuta kazi yenye muonekano fulani kwamba niko supermarket.
Uonekane.
Niko supermarket, lakini mwisho wa mwezi unakunja nini? Kama ulivyosema niko Abudi. Sawa. Mwisho wa mwezi ndio tunataka mahesabu ya mwisho wa mwezi.
Unapata nini?
Uwe sijui supermarket, uwe sijui dukani, uwe wapi, mwisho wa mwezi kuna kitu na meki.
Yes.
Kwenye kazi za ndani, yani unakula kila siku kwa bosi wako. Unafua kwa bosi wako. Bosi wako ndio analipa bili zote. Mwisho wa mwezi anakulipa hela yako kama ilivyo. Kwa hiyo anayepata hela ni nani? Aliyeko supermarket au na mwenye mabili mbalimbali au ambaye yuko nyumbani, ana uhakika kila mwezi anaingiza hela yake, inaingia pale account kwenye benki yake, kwenye account yake, mwisho wa mwaka au miaka yake miwili, inategemea na malengo ulionayo. Kuna watu wanakuja hapa wanatafuta milioni 5. Zamani ilikuwa sio rahisi kwenye kazi za ndani useme natafuta milioni 5. Lakini sasa hivi ni rahisi kwa sababu kuna mishahara ya 500,000, 300,000, 150,000 ambayo haikatwi chochote.
Yes.
Yaani wewe ulipi bili ya aina yoyote, unapokea hela yako kama ilivyo. Kwa hiyo jamani, ushamba ni kuangalia. Yaani sasa hivi ukienda na habari ya kazi gani sijui, nataka supermarket, nataka ya dukani, nataka si ya wapi, itakula kwako. Yaani wacheni huo ujinga. Sasa hivi piga hesabu na save kiasi gani. Kama una kazi ambayo husevu chochote, manake huna kazi. Unafanyia kazi nyumba, mwenye nyumba, unafanyia kazi mabasi, usafiri, si ndio? Kwa sababu mwisho wa mwezi hubakiwi na
Yeah.
Mwisho wa mwezi hauna kitu.
chochote. Hao ndio unaowafanyia kazi. Utawafanyia kazi mpaka lini? Lakini ukienda kwenye kazi za ndani, unajifanyia kazi wewe. Unakula kwa bosi wako, unalala kwa bosi wako, mwisho wa mwezi unaingiza hela yako. Ndani ya mwaka, miaka miwili una mtaji wako. Unaenda kuanzisha biashara yako, alafu unakuwa sasa unafanya shughuli zako kwa uhuru, unaishi unavyotaka wewe. Haya Dada Flora, ehe. Kwa hiyo wewe sasa kuja kwako huku, kwanza hausumbuliwi na hiyo wale wenzako wa jambo, si wa budi wa bana, hizo ndio shida.
Sio kwamba
Wengine wanaambiaga hivi, ukija hapo lazima urekodiwe. Naambia lazima urekodiwe. Kwanza hichi ni kipindi changu pendwa ninachokipenda sana.
Ni kipindi ambacho watu wanapatia watu hapa.
Eti
Kama story ya nani, Dada Jessica. Story ya Dada Jessica imepata comment nyingi sana.
Na mume wake nimemwona huko ananiambia, Dada Joyce, nakushukuru sana kwa kumpa mke wangu kazi. Nikasema sasa mtaelewa kazi gani tunaifanya hapa.
Hicho kipindi hicho, yani usione watu mtu unakuta anatoa tuzo, anapewa tuzo, anafanya nini? Yaani tuzo zinatokea kwenye comment za watu na viewers. Na by the way, wewe unavotuoji sisi. Kwa sababu nasema yes, huyu mbona kakomboa watu, watu wanasema pigia Joyce Kiria kula.
Umeona?
Sasa kama mimi najua nakufuatia ndashindwa kukupa kula.
Na kazi yangu umeiona.
Mlima na kazi yako nimeona Mlimani City unaenda kufuata tuzo nishindwe kukusindikiza. Kukusindikiza.
Lakini zaidi ni kwamba nyinyi mnakwenda kwenye familia za watu. Watu wanachotaka ni usalama wa nyumba zao. Watu wanachokitaka ni uaminifu kwenye nyumba zao.
Asiri.
Sasa wewe unavyosema kwani lazima nirekodiwe, wewe una ajenda gani?
Ndio.
Unamuogopa nani? Kama ni maisha yako unaenda kuyapigania, unaogopa kurekodiwa kwenye kipindi kwa sababu gani? Yani unamuogopa nani?
Kwa sababu huyo naye muogopa anakusaidia. Tunapenda kuogopa watu watanionaje, naenda kwenye kazi za ndani. Huyo ambaye atanionaje, ambaye atakuonaje,
Haijalishi.
Hana hela.
anakulisha?
No.
Anaweza kukusaidia hata 1000 ya vocha? Ila wewe umekalia kumwaza kwamba hey, fulani atanionaje, nimeenda kurekodiwa, niko kwa Joyce Kiria, niko kwa Wadada Center, fulani atanionaje.
Hapana.
Hicho ndio kinawabakisha watu kwenye umaskini.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo na mimi nilisema kwenye huu mradi, asiyetaka kufanya kipindi huyo simtaki. Na nafikiri mmeona kwenye kipengele kwenye mkataba kwamba kufanya content ni lazima.
Kipindi lazima.
Kwa sababu kwanza za kiusalama, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi hatuna kiwanda cha kuzalisha watu. Nyinyi mmetoka kwenye jamii zenu, si ndio jamani? Mnakuja na tabia zenu. Mliona mkiangalia kama mnafuatilia, kuna wadada wawili wameiba hivi recently. Kuna yule aliyoiba
Yeah.
Nilifuatilia.
dola 1300 amefungwa Segerea, na kuna yule ambaye bosi wake alisema mwache tu akamsamehe. Lakini mimi nikamtia kwenye mtandao, angalau hata sura yake ikae pale, nionyeshe kwamba sisi hichi kituo hatutaki watu wadokozi, hatutaki wezi, kwa sababu mtakiharibu.
Kabisa.
Sisi watu wanatuamini, wanakuja hapa kwa sababu wanahitaji watu waaminifu.
Sio vizuri.
Sasa wale watakaovunja uaminifu lazima tuwatolee mfano. Lazima tuwatolee mfano. Ndio maana mimi nilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha yule dada amepelekwa Segerea. Na mabegi yake yale pale, yale pale atoke wapi?
Hajatoka.
Ndio kwanza hata mwezi hana.
Amefungwa miezi mingapi?
Miezi 6 kamuibia bosi wake dola 1300. Mabegi yake yale pale. Yale pale ni mabegi ya dada aliye nani, wewe weka pale mabegi tuone. We Chichi, onyesha hapo hayo mabegi ni ya yule dada jambazi aliyefungwa miezi 6, mabegi yake ndio hayo hapo.
Make niliiona ulivyokuwa namhoji.
Ndio huyo mwenye hayo mabegi. Umeona kwanza anavyopenda vitu vizuri eh? Mwenzake wanakuja na shangazi kaja, umeona mwenyewe ana begi lake zuri hapo nini?
Huyo hakuwa serious na nani.
Ndio hivyo. Kumbe dada kidada kina tamaa, ndio hivyo kikaenda kumuibia bosi wake, na sisi tukasema hatutakubali. Yaani sisi jamani hapa dada yote ambaye ana tabia za udokozi asije Wadada Center kwa sababu ataumbuka. Umeelewa? Na mwingine ndio huyo alimuibia bosi wake dola 800, wanasema oh, ndio alikuwa anajifunza. Dada mtoto mwenyewe bado ni mdogo, sio mdogo. Sisi hapa hatuajiri watoto.
Tena huyo hiyo pia niliiona hiyo.
Hatuajiri watoto. Mtu asiseme huyu ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni mtoto ambaye hajatimiza miaka 18. Na kama mpaka unafikisha miaka 18 hujajua wizi ni mbaya, kuna shida kwenye malezi yako.
Kabisa.
Kuna shida kwenye malezi uliyoyapata. Kwa hiyo na sisi hapa tutaweka wazi mtu yoyote ambaye atafanya vitendo vyovyote vya uvunjaji wa sheria, ukiukwaji wa sheria, aidha ni wizi au ni kwenda kupiga watoto wa watu majumbani, kufanya vitendo vyovyote ambavyo ni kinyume na taratibu zile ambazo tumeweka kwamba jamani tukafanye kazi kwa kuzingatia tabia za kimungu. Tabia za kimungu ni uaminifu, ni kuwa mwadilifu kazini, ni kuwa kutenda haki na kuhakikisha unawajibika vizuri kwa bosi wako. Hizo ndo tabia za kimungu. Upendo, kuwa na upendo na familia ile, kama dada Makrina alivyoonyesha upendo kwenye familia aliyokuwa mpaka akazawadiwa kiwanja na bado anaitwa Ulaya. Upendo, sawa jamani? Kwa kifupi, tabia za kimungu sisi ndio tunazokwenda nazo, hizo ndio zinazotuongoza. Na dada Makrina tena ulisema oh, mimi sijasoma. Mimi mwenyewe nilishia darasa la 7, lakini kwamba sasa hivi nasoma, niko nasoma masters, nishasoma degree, nasoma masters na nimeenda kusoma ya kusomea
Wow.
Hongera.
masuala ya kimungu, nasoma theology, kitu kinachohusiana na kumjua Mungu.
Wow.
Ndio maana hapa ukiona nawaelekeza kimaadili ni kitu ambacho nimeenda kukisomea kabisa. Bado nasoma, nakamilisha masters yangu, na nikitoka hapo naenda mpaka PhD. Kwa hiyo kusoma ni wewe mwenyewe ushindwe.
Wow.
Yaani usije ukajidanganya kwamba mimi niliishia darasa la 7 au mimi nimeishia form 4, kwa hiyo nilitamani sana kusoma. Hapana, kusoma kupo. Kusoma kunapaswa kuendelee katika maisha yako yote. Sio lazima uende sijui chuo gani au nini. Pia unaweza ukaamua kusoma vitabu vizuri ambavyo vitakupa maarifa. Unaweza ukaingia kwenye mitandao huku kuna mimi mwenyewe nimesoma na sijaenda chuo, nasoma online. Hizi kozi zote nazisoma online. Kwa hiyo kama kuna nyakati ambazo kuna fursa kubwa ni kizazi hiki ambacho ni cha sayansi na teknolojia.
Kabisa.
Sasa hivi ambayo tuna smartphone, unaweza ukajifunza kupika, kufanya usafi, kunini. Bosi wako asije akalalamika nyumba yake chafu wakati una smartphone yako. Kwa nini usijifunze kupitia mitandao namna ya kusafisha nyumba, namna ya kupanga, namna ya kupika, namna hata masuala ya malezi? Kule kuna walimu wazuri wanafundisha mambo ya malezi. Kwa hiyo ukibaki na ujinga wako eti kwa kisingizio mimi sikusoma, huo ni ujinga wako na uvivu wako. Yaani ujinga uchague mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilisema sikusoma sawa, lakini mimi mwenyewe lazima nifanye jitihada za kujiendeleza.
Pambana.
Kwa hiyo nimesoma, nasoma sana kozi mbalimbali, nasoma sana vitabu na nimeenda kujiendeleza kabisa kwenye hili elimu ya kumjua Mungu. Nasoma theology ambayo ndani yake ina masuala ya uongozi na maendeleo ya jamii. Sawa, eh? Unasema hivi kuwa inspire wadada, msije mkabaki mnasema sisi hatujasoma. Hapana, unaweza ukaendelea kujisomesha na huo ndio ukombozi wako. Kazi yoyote utakayokuja kuifanya, hakikisha hapa kichwani, kama unavyokula kila siku, si haupitishi siku bila kula huku tumboni, eh? Basi na hichi kichwa chako ni kama tumbo lako. Lazima uhakikishe unaingiza vitu ambavyo vitakusaidia kusonga mbele. Kazi yoyote unayochagua kuifanya, hata kama huijui vizuri, hakikisha unatafuta mbinu mpya za kuifanya. Tanua ubongo kuhusu hiyo kazi. Mfano sasa hivi mnaenda kwenye kazi za ndani, nenda kwa mtandao, jifunze zaidi kuhusu kazi za ndani, namna gani unaweza ukafanya hizi kazi za ubora. Umeongelea kitu kikubwa sana ambacho nilikisoma kuhusu uaminifu, ulipokuwa unasema haya mabosi wanataka siri za nyumbani kwao zisitoke.
Sana.
Ina maana kuna wadada hicho kitu hawajui, lakini angeweza kuwa ni mtu wa kujisomea kwenye familia zinahitaji nini, angejua kumbe familia zinahitaji watu ambao wanaweza kutunza siri zao.
Siri.
Hauendi kule kwa ajili ya kwenda kuwa mwandishi wa habari wa familia, unaenda kule kuwatunzia siri zao.
Unaenda kuwa msiri wa familia. Yaani wewe ndo siri.
Ehe. Kabisa kabisa. Kwa hiyo jamani, dada Flora, wewe ni dada ambaye ni katika wadada wa sasa hivi wa siku hizi, yani wewe you are the best, kwa sababu kwa maeneo ambayo umepita kufanya kazi, kuja wadadacenter au kuja kwenye kazi za ndani, na tena una confidence, umetulia hapo, tunahojiana, tunafanya kipindi, yani huna, sikuoni kama una stress, eh?
Naam.
Au kama ishakuhudumia.
Huna pressure, huna bwana we.
No, sija na nilikuwa bosi, yani ukiambiwa GRN, yani ukiambiwa mambo ya GRN ni kitu ambacho yani hata mtu akija hapa atashangaa, wewe mtu wa GRN unakuja kufanya kazi. Mimi nilikuwa nahusika kwa kupiga bajeti, kuingiza vitu kwenye system vile ndo viuzike.
Wow.
Napiga bajeti pale ndani, nini kimeisha, kimepungua. Tulikuwa tunakaa back office kwa ajili ya kuingiza nini kwenye system ili mbele kifanyeje?
Iuzwe.
Kiuzike. Umenunua shilingi ngapi, uze shilingi ngapi? Bosi ndo aliniamini hivyo, ila yani aliniamini hivyo na nimefanya. Namshukuru Mungu, ila sijawahi dharau kazi. Haijalishi mtu, nimeonana na watu wengi wasomi, tumekaa na watu wenye akili zaidi, lakini mpaka anakuja hapa najua nini ninachokifanya. Na kudharau kazi sio kitu kizuri. Angalia unapata na manufaa gani. Unaweza kuwa unapata 300,000, niseme sana sana kwenye 300,000 hiyo.
Wow.
Wengi wanapokea kuanzia 300,000 ndio mtu anaona hela kubwa sana. Kwenye hiyo 300,000 kwa hapa Dar es Salaam ni uongo. Yaani ukikaa ukitulia ukilipa kodi unaoshangaa unalipa 50,000 kwa mwezi ujara. Hapa bila maji, wengine maji ya kawaida hatutumiagi, bila maji huishi. Hujapigiwa simu, hujaumwa. Kuna yale matatizo, hujanunua bando, hujanunua vocha. Unakuja kujikuta unaingia kwenye vitendo vya ajabu sana.
Hujamuona hujaifikiria.
Sana sana. Kwa muda wote niliokaa Dar es Salaam nimejifunza kitu kwa kweli. Japokuwa kipindi nilikuwa na dharau. Ila toka nimekaa Dar es Salaam kuna kitu ambacho nimegain kwa kweli. Kwa hiyo nilivyoona nimekosa ile fursa na nimekaa kimya, naye atakuta mimi mwenyewe nimeshasogea mbele kwa sababu ni kama amempiga chura teke. Kwa hiyo yani kwa ninavyoamini saa hizi amempiga chura teke. Ni kutulia kwangu, nimekubali, nimeridhia mpaka kuja hapa kufunga mabegi, kuja kugonga hodi kwenye nyumba ya mtu ambaye unakula bure, unalala bure, everything unafanya bure. Yaani ni kitu ambacho ni wachache sana. Na hujatukanwa, hujaambiwa, hauwezi, yani ni wachache sana. Lakini nashukuru nilikuona na nimekufuatilia toka muda mrefu sana. Nashukuru hata umetupa hii chance ya kuongea hapa ili na wengine nao wajue. Kwa hiyo ukimuona Flora usije ukadhani kwamba ni Flora yule alikuwa conductor wangu, alikuwa customer care wangu, alikuwa jirani wangu.
Waelewe.
That's life.
Ni Flora ambaye saizi yeah.
Hayo ndio maisha. Na maisha ndivyo yalivyo. Leo uko hapa, kesho uko pale. Kitu cha muhimu ni kutokukubali kusimamisha maisha yako kwa sababu fursa moja imeisha.
Yes.
Yes.
Fursa moja inapoisha inaanza fursa mpya, na inaweza ikaanza mpya ambayo itakuwa beta. Yaani kama unavyosema mlango mmoja ukifungwa kwenye neno la Mungu, mwingine
Mwingine utafunguliwa.
Unafunguliwa.
unafunguka. Yeah. Kwa hiyo Flora, mimi nakukaribisha sana na ninakupongeza sana.
Asante.
Huo ndio mfano halisi wa maisha ya mwanadamu. Ya, tuna watu wengi kwenye maisha wanapata stress kwa sababu wanapokuwa wamekaa maeneo fulani ambayo walikuwa wameyazoea au kazi fulani, vyeo fulani, Nilikuwa nacheka hata wabunge waliokuwa wabunge waliopita, safari hii majina yao hayajarudi, wamepata stresi, wamekimbia, wengine wamehama na vyama. Yaani unajua hiyo yote ni ile hali ya stress ya kutokukubali kwamba sasa mambo yamebadilika.
Yes. Nitaitwa nani?
Nilikuwa ni mbunge, sasa hivi sio mbunge tena. Nilikuwa diwani, sasa hivi sio diwani tena.
Mm.
Unamshukuru Mungu kwamba Mungu mbona aliniteua kipindi kilichopita, sasa hivi kamteua mtu mwingine, labda mimi tena atanipa kitu kingine.
Ataniteua tena.
Lakini ukiwa sio mtu ambaye una hofu ya Mungu, ndio unaanza kupaparika, unaanza kuogopa, unaanza kushindwa kutumia hata kuziona fursa zingine, kwa sababu we bado umeng'ang'ana na ile sehemu, kile cheo cha mwanzo au ile fursa ya mwanzo, kama aidha ni kwenye magari au ni kwenye supermarket, unakuwa umegandana hapo.
Papalika.
Kumbe Mungu anakupitisha, Mungu anakupitisha ukutane na watu, upate
Mm.
Sahihi.
uzoefu huu. Huo uzoefu anaweza akaupeleka sehemu nyingine ambako wewe kutakupa faida zaidi. Kwa hiyo tusipende kujishika sana na vitu na vyeo, usijishike na vitu.
Ndio.
Wengine wanakosa magari, wanaona kama yani kupanda daladala labda ndio maisha yanavyokuwa.
Urembo nini?
Huwezi jua kwa nini Mungu anakurudisha hapo.
Mm.
Sijui unaelewa eh?
Mm.
Wengine walikuwa na kazi labda gani gani, baadaye wanaona kabisa, kuna mtu anaona kabisa mimi kwa hapa nilipofika nahitaji Wadada Center, lakini rohoni kwake anapingana.
Yeah.
Yani kuna kitu namwambia, wewe uende Wadada Center.
Utaweza. Kwanza mtu anakuuliza mara tatu tatu, hivi ni wewe unaomba kazi kweli? Mtu ana yani hata mtu kuwa na confidence, unaenda kuomba kweli kazi? Wewe umefikia hatua hiyo?
Yeah.
Yes, unajua ukishaamua.
Uko hivyo, mbona ufanani?
Yaani hamna kitu kizuri kama kuamua. Na nawaambia hata wadada wenzangu.
Na kukubali na kukubaliana na hali ambayo yani
Mm. Mm.
Tukutana nayo.
pale unaendelea kuwa na nani, Mungu wangu, yani tamaa ambayo sio mbaya, yani ile unatamani maisha mazuri, unatamani kupiga hatua, kwa sababu hiyo ni hali ambayo Mungu ametuwekea.
Mm. Mm.
Swala ni pale utakapotamani alafu ukafanye vitu ambavyo ni vibaya vinavyo, yani kwa mfano ukafanye ukahaba, ukafanye uhuni kwa sababu ya maisha mazuri, hicho ni kibaya. Ukaibe kwa sababu ya kupata maisha mazuri, hicho ni kibaya. Lakini kama unatamani lakini unafanya kazi ambazo zinampendeza Mungu, unahudumia watu, unasaidia watu, kama ni kazi za nyumbani, kama ni kazi zozote, kama mimi nimekaa hapa nawasaidia nyinyi, mnakuja kwa ajili ya kuomba kazi, familia zinakuja kwa ajili ya kutafuta wafanyakazi, ni kazi ya baraka mbele za Mungu.
Mm. Yes.
Si ndio? Sio kazi ya kumdhulumu mtu. Na kwa nini Mungu asitubariki? Kwa hiyo ni swala la kukubali kwamba pamoja na kwamba ninaona pale, ninaona maono makubwa kama Yusufu ambaye Mungu alimuonyesha wewe ni mtu mkuu ambaye utasujudiwa, watu watakuja, watakuinamia.
Alimuonyesha. Alikuwa anadharaulika.
Lakini imagine wakati anaona ile ndoto, Yusufu alikuwa kwenye mazingira gani?
Mabaya sana.
Ukiambiwa angekuja kuwa waziri mkuu siku moja, hakuna mtu angeamini, maana alipita akauzwa utumwani, ndugu zake kwanza wakamchukia, alafu wakamuuza huko,
Hakuna.
Akatengwa.
wakataka kumuua, akaenda huko kwenye kazi za ndani alikuwa anafanya huko, yule mwanamke akataka kumbaka na akamsingizia. Lakini Yusufu alikuwa bado anasema mimi siwezi kumtenda dhambi Mungu wangu. Na Mungu alivyouona uaminifu wa Yusufu, ndivyo alivyokuja kumuinua akawa mtu mkuu. Kwa hiyo haupaswi kuogopa binadamu, atakuonaje? Binadamu watakuchukia, watakusema, watafanya mambo yao wanavyoweza, lakini ipo Mungu anakupima. Ule ndio moto. Umesikia dhahabu inapitaga kwenye moto?
Yeah, lazima ipite kwenye moto.
Ule ndo moto.
Sasa hizi huu ndio moto, yani unakopita kwenye kazi mbalimbali, huo ndio moto wako. Mungu anakung'arisha kwa sababu kupitia zile kazi kuna vitu vingi unajifunza. Nimependa Flora umesema mwenyewe kwa kinywa chako kwamba toka umekuja Dar es Salaam umejifunza vitu vingi.
Sana.
Basi hilo ndio Mungu ndio anataka ujifunze. Yaani huo ndio moto wako. Dar es Salaam imekuwa kwako ni moto ambao umekunoa. Kupitia maeneo uliyofanya kazi umepata wisdom, umepata hekima, kuna maarifa ambayo umeyapata ambayo hukuwa nayo kabla hujaja. Kwa hiyo hata unapoenda kwenye hizi kazi ni hivyo hivyo, wewe mwambie Mungu, naomba yani unipe ile hekima na maarifa nijue ni kitu gani napaswa kwenda kujifunza kwenye hii. Kwa nini majira haya umenipitisha kwenye hii kazi? Sijui unaelewa.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuja kushangaa kufumba na kufumbua, umepiga hatua kubwa sana.
Kabisa.
Na kama tulivyoona ushuhuda wa dada hapa, yeye mwenyewe tu labda ilibidi uje hapa nikwambie wewe unatakiwa uende Canada.
Pengine Mungu amekupitisha ili mimi nikupe confidence, you never know, ili aanze kuifikiria kitofauti, kwa sababu yeye alichukua wazo la baba yake kwamba baba kanikataza, lakini mimi kwa namna ambavyo Mungu ameniipa wito wa kuwaongoza wanawake na wasichana waweze kufika kwenye ndoto zao, mi naona hiyo ni fursa.
Uniambie ili niende. Yes.
Naiona ni fursa.
Kabisa.
Kwa hiyo unawezekana kupitia mimi ukaja baadaye ukaenda Canada huko.
Nikaenda huko yani.
You never know.
Kwa yani yes.
Si unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Dada Flora, karibu sana.
Amina. Asante.
Endelea kuwa jasiri. Ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, usiogope maneno ya watu, usiogope
Asante.
Kabisa.
macho. Ingekuwa ni hivyo, Samia asingekuwa rais, asingekuwa anagombea sasa hivi. Umeona eh? Pamoja na maneno ni mengi, lakini yeye anasema wanawake tunaweza na Oktoba tunatiki.
Mitano tena. Kabisa. Na hakuna kurudi nyuma.
Na hakuna kurudi nyuma. Ndio hivyo.
Hayo ndo maono yake.
Au sio?
Yeah.
Ndio hivyo. Kama wewe unataka na wewe ingia kwenye siasa. Kama wewe unafikiri ni rais, na wewe nenda kagombee urais. Wewe mpaka amefika pale unafikiri kakwepa mishale mingapi?
We, mpaka anakalia hicho kiti.
Mpaka anakalia hicho kitu nafikiri kapitia mangapi.
He.
Alafu wewe uje tu uongee kirahisi rahisi, alafu yeye akuogope.
Uongozi una kazi.
No.
Asubutu.
Hawezi.
Mimi ndio hivyo naambiaga wanawake, maisha ni ya kwako. Wewe ndio unatakiwa upambane kuhakikisha unaboresha maisha yako.
Pambaneni.
Usiruhusu mtu mwingine akwambie maneno ya aina yoyote ya kukuvunja moyo au sijui ya kukatisha tamaa au akwambie wewe kazi za ndani hazikufai. Atakusaidia?
Hawezi.
Hazikufai, atakusaidia?
Hawezi.
Hawezi kukusaidia, hata kukupa maneno yake ya kipumbavu ya kukukatisha tamaa, na wewe unabaki pale pale kama ni mjinga.
Hapana.
Lakini kama ni mjanja, unaacha maneno yao, waacha na maneno yao, wewe unachanja mbuga, wewe unasonga mbele.
Kabisa.
Siku moja na wewe unafika mahali. Na mimi napendaga tu kuambia jamani, na mimi sio kwamba nawashauri kwa maneno, mimi ni vitendo, kwa sababu mimi nilikuwa dada wa kazi. Nilikuwa dada wa kazi nalipwa 5,000 kwa mwezi. Sasa hivi hata nimeweza kuwapambania, kuna wadada wanalipwa 500,000, 300,000, 150,000. Sijui unanielewa? Mimi nimefanya enzi nalipwa 5,000 kwa mwezi.
Nimekuelewa.
Unafanya makazi yote hayo na mwisho wa mwezi unapata 5,000 yako. Ndio hivyo. Kwa hiyo siwashauri kwa maneno, ninawashauri kwa uzoefu, kwa sababu nimefanya hizi kazi na nimezifanya katika nyakati ngumu kuliko nyinyi ambao mnaenda sasa hivi. Nyinyi nimeshawatengenezea barabara, nimechonga barabara, mnateleza tu. Mambo yani ni mepesi kabisa.
Yaani Mungu akubariki.
Ushindwe wewe kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mungu akubariki sana. Kwa sababu yes.
Naamini kabisa Mungu alinipitisha ili mimi niweze kuja kusimama niwe daraja lenu.
Asante.
Kabisa. Yaani Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Haya jamani, nawatakia kila la heri. Mtakapopangiwa kazi mkapambane. Mimi nikiambiwa tu Flora bana kakimbia, haya tunajua tu ndio hivyo. Tunaongeaga hapa lakini unasikia fulani. Ukija kusikiliza content, hata leo kuna dada mmoja nimeweka content yake. Alikuja hapa akajinadi, kajinadi, madam, yani bosi unatakiwa umsikilize. Bosi unatakiwa kazini wiki nyingi.
Labda alikuwa hajafanya kazi.
Nimefiwa kama kawaida. Kama kawaida.
Alikuwa alishawahi kufanya kazi sehemu.
Kaja hapa maneno yake mengi, nimetoka nimefanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa kazi za ndani, nilikuwa nalipwa 100,000. Haya. Ehe, mi yani nimeona mshahara wa 300,000 sijui nini, ametaka mshahara wa 300,000. Nikamwambia lakini 300,000 ina vigezo vyake, tutaviona. Si mko hapa kituoni, tutaona. Alivyokuwa hapa kituoni hamna cha 300,000. Akapewa kazi za 150,000, akaambiwa ukiweza kupambana huko baada ya mwaka tutakuja kukupa hizo za smart. Kazini wiki moja tu. Tukasikia dada nimefiwa. Akasema haya, kichaka kimewaka moto. Kwa hiyo jamani, mimi hapa tunaongea vizuri, tutashare ndani zetu, lakini mwisho wa siku wewe ndio utayepambana na maisha yako. Kama utakuwa umepata kitu ambacho unaona kabisa kitakunyanyua labda, lakini kama unaacha kazi unarudi mtaani, unarudi kwenye umaskini.
Sio kidogo.
Sana.
Unarudi kwenye umaskini. Labda yani useme ni nani sijui Flora huko bosi wake kamaona anamwambia njoo nakulipa milioni. Hapo hata ukitudanganya nimefiwa.
Kwa Dar es Salaam hapa.
Inafaa
Lakini kama unatoka tu kwa sababu umeona kazi za bosi wako ni ngumu au sijui hujazoea kutumwa. Si unajua hizi kazi za kutumwa eh?
Ya, hizi kazi ni za kutumwa.
Hizi kazi za kutumwa, tena uende ukawe mdogo, tena ukawe mnyenyekevu.
Yaani ni utumwa.
Kama ukifika pale ukasema bwana mimi kazi za kutumwa hapana, bora tu nirudi zangu sijui wapi wapi. Haya, lakini kwa kweli ili uweze kufanikiwa na Mungu anakupitisha sehemu. Binadamu tunapendaga kukimbia changamoto, lakini Mungu ametuwekea hizi changamoto.
Na haziishi, na
ili tuzevuke.
Ametupa mtihani, hazitaisha, utazikimbia huko, utakutana nazo huko.
zitaisha siku ya kufa.
Utakimbia huko, wengine wanawake wengine si wameamua kukaa na waume zao tu. Anaamua niwe mama wa nyumbani, sitaki kufanya kazi, Mume wangu atanihudumia, si ndio? Wewe unajua mziki wake?
Hiyo ngumu sana.
Hawaujui.
Mziki wa mwanaume kukuachia kodi ya meza, we mwanamke unashindwa kuweka nywele yako nzuri, unashindwa kutengeneza kucha zako vizuri. Mwanaume atakupa hela ya kwenda kuweka nywele anayoweka unayotaka kuweka?
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Eh?
Hiyo ni mimi nimeonea kwa mama yangu.
Utashtuka imenyosha mpaka huko.
Eh?
Mimi nimeonea kwa mama yangu mimi.
Eh.
Yaani mimi mama yangu nakumbuka nilipokuwa form 2.
Mm. Unakuwa mtumwa wa mwanaume maisha yako for good, yani maisha yako yote.
Mamangu unamuomba hela ya daftari, anakwambia una miaka mingapi kwani saizi?
Eh. Eh.
Kapambane. Yaani unajua mimi nimefunzwa, yani nimekomazwa, yani nikiwa, yani mimi nilikuwa hata kushika hivi kinu na sukuma chapati hivi nilikuwa si. Kwa hilo mimi namshukuru sana mama, kwa sababu mimi mama yangu ni mama lishe sasa hivi, ni mama ntilie Bunda.
Mm. Okay. Okay.
Yes. Kwa yani amenifunza sana, japokuwa hata kama walitengana na baba, lakini kuna vitu alivyonifundisha. Mamangu ananiambia hivi, mimi ni mchapakazi. Yaani sitaki ukae kizembe.
Mm. Ndio hivyo.
Kwa nini ukae kizembe? Pambana. Mimi nilikuwa nauza mandazi asubuhi, darasani natakiwa niingie saa 1:30, saa 2.
Mm.
Tunaamka saa 8 kuchoma mandazi.
Asante.
Unga umeshakandwa, mama ameshakanda unga, naamka nachoma mandazi, mpaka mandazi yote yanaisha.
Mm.
Asubuhi kuna kucha, utaenda uze mandazi umalize ndo uende shule.
Eh.
Yaani sijui hapo unanielewa madam.
Mi nakuelewa. Ah, najua wapambanaji na wajua kama umefanya hivyo, hizi kazi za ndani sio changamoto, na umefanya vitu vingi, yaani kwa kazi ulizotoka kufanya sio rahisi kwa wadada wa siku hizi.
We. Mimi nimepambana sana. Ah, sana. Ah.
Wadada wa siku hizi wengi wavivu, kinachowaangusha wengi ni uvivu, wavivu sana.
Eh. Alafu tunapenda kudharau sana kipato kidogo. Hutakiwi kudharau.
Ni sasa kidogo lazima uanze na kidogo,
Hamna kipato kidogo hapo ukiwa unakaa kwa bosi.
Ndio.
Hiyo kauli tena muifute kabisa.
Ah.
au sio? Unakaa kwa bosi unasema kipato kidogo.
Yaani hapana, yani namaanisha kwamba
Hamna kipato kidogo.
Mm.
kabla hujavu, yani huko huko nyumbani umekaa, unasema kwamba hivi labda kazi imepatikana ya shilingi 50,000, unasema hii 50,000 hapana, unascore unapita.
Mm. Na uko nyumbani kwenu.
Na huko nyumbani ifuatilie kwanza, ndo maana yangu mimi.
Ah, okay.
Ya, ifuatilie kwanza ujue je ni 50,000 kwa wengine wanaweka tu ili kuona kwamba ngoja tuweke 50,000 tuone watakuja wangapi.
Mm.
Nashangaa mmeenda 10 10, mshahara sio 50,000. Ilikuwa 200,000, 150,000.
Mm.
Na wewe umekaa nyumbani umesema 50,000 ni ndogo.
Hakuna kwanza, ukiwa unasema hela ndogo wakati we huna hata 100. Yaani huwezi kusema hela ndogo wakati we huingizi chochote.
Yeah.
Inabidi uanze na ile ndogo ambayo ile iliyopo. Kama ni 50,000, ulikuwa uingizi chochote, anza kuingiza kitu.
Yeah.
Hata kama ni mtu unamsaidia hizo 5,000 5,000 kwa siku zile, au sijui ni mama ntilia anakupa 2,000. Yaani anza nayo, kwa sababu ukitoka pale ndio utaweza kuona ya juu yake. Ukitoka ile ya juu yake utaiona ya juu yake.
Unaiona ya juu yake.
Lakini wewe unataka ukae ije vup milioni au vup laki hakuna.
Mimi before labda nilikuwa sijajua hela, nilikuwa yani 50,000 nilikuwa nichukua kama milioni.
Mambo hayaendi hivyo.
Nilivyokuwa nafanya kazi kwa huyo kumlea huyo mzee.
Ndio maana ulikubali kufanya kwa 60,000.
Milioni 50. Ah, yani hivyo unajua, yani unaangalia pia na ile hali ya yule mzee.
50,000 kwanza.
Sasa unawaza hivi, sijui Mungu kanileta kwa huyu baba kwa sababu gani?
Mm.
Ila ndio hivyo. Ndio kutokujua.
Sema ndio hivyo. Sisi kwa watu, kwa wateja wa staili hiyo sasa hivi hapa kwetu ni 500,000. Wewe si ulikuwa unalipwa 50,000.
50,000 tena nikaongezewa 10,000 ikawa 60,000.
Unaongeza sifuri. Kwa hapa kwetu watu wanaoenda kulea wazee, tena wengine wala hawajafikia hali hiyo ya kusema wanajisaidia, ni wazee tu, kuna wapima pressure kidogo na nini, 500,000 wanalipa. Mm. Kwa hiyo yani sasa hivi angalau naweza kusema sekta ya kazi za nyumbani mmepata kiongozi wenu ambaye ni Wadada Center, ambaye anaweza kutetea maslahi yenu, kwa sababu huko nyuma mlikuwa mnafanyishwa makazi magumu makubwa na vipato vilikuwa ni vidogo
Mm.
Vidogo,
sana,
Vidogo.
yes.
hakuna anayetetea. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimefanya hizi kazi najua ugumu wake, na Mungu amenipa kibali cha kufanyika daraja. Tunaenda sawa kwamba kuna na sio, unajua sio binadamu wote wana nani, wengine ni watu ambao wana, yani sio wote wagumu wachungu, eh. Kwa sababu kuna mtu kweli anakupa kazi ngumu alafu anakulipa hela ndogo na anajua, lakini kuna wale ambao Mungu amewabariki na mioyo yao iko yani iko open, yani anakupa.
Open, iko wazi.
Kuna wadada wanalipwa, nimeona wachache kwenye komenti zangu kwamba hayuko chini ya Wadada Center lakini analipwa 200,000. Ni bosi ambaye huyo ni mtu mwenye roho sana, ni mtu mwenye lakini walio wengi na kuhakikishia wadada wengi Tanzania 99.9% ni hao wanaolipwa.
Mwenye uelewa.
Yaani siku hizi mishahara yao mikubwa ni laki.
Yeah.
Laki ndio mshahara mkubwa wa kazi za ndani, 99.9%.
Sasa hivi.
Mmoja mmoja sana ambaye atakwambia nalipwa 150,000, nalipwa 200,000, ni mmoja mmoja.
Na Hapo hapo kwenye walaki asilimia kubwa nimeona siku hizi mabosi sasa wale wanafanya mtu kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Yaani asilimia kubwa sijafanya hiyo kazi, ila kwa experience ambayo naiona, kwa tumekaa na watu jirani, mtu shangaa kwamba analipwa 100,000 kwa sababu naenda
anarudi. Kwa hiyo na yeye sasa huyo ana kodi, kwa hiyo ana nauli, ana kodi.
Ana nauli, nakula usiku.
Lakini wale wanaolala ni hao wa 60 70.
Na anakuambia usiku unaenda kula wapi? Kwako. Kuanzia jioni saa 12 unaondoka, wa nyumbani ndo anabaki pale na analipa shilingi ngapi? 60,000, 40,000. Kwa hiyo 150,000 anaigawanyisha mara ngapi? Mara mbili.
Yaani ni shoti tumshukuru sana Da Joyce.
Kwa kweli na mimi nasema hizo sifa ziende kwa Mungu kwa sababu hii kazi ndio maana nimewambia hata nilichoamua kwenda kusomea ni kitu kinachohusu kwenye kumjua Mungu.
Madam Joyce, tukushukuru sana.
Ili kwa sababu najua naongoza watu. Kitu kinachowafanya watu wawe wazuri au wawe wabaya ni either wana hofu ya Mungu au wana hofu ya shetani. Na mimi nataka kudili na watu wenye hofu ya Mungu. Sasa ili niweze kudili na watu wenye hofu ya Mungu lazima mimi mwenyewe niwe najua vizuri neno la Mungu linasemaje, maagizo ya Mungu yanasemaje, kanuni za Mungu zinasemaje. Ndio maana nikachagua kwenda kusoma hicho kitu kwa sababu ya kazi ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo sio mimi, ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu aliyenipa nguvu za kufanya, aliyenipa maono ya kufanya, huyo ndio tumrudishie sifa na utukufu.
Amina.
Amina.
Haya, asante.
Nakuombea maisha marefu.
Amina, nashukuru sana.
Amina.
Haya, asanteni.
Haya.
Haya.